Jina langu ni Mwalimu Kefah Onchaga. Mie ni mwalimu katika shule ya upili ya Cheptenye ambayo inapatikana katika gatuzi la Kericho. Hivyo basi nilifurahi sana kujumuishwa katika kongamano hili ama warsha hii ambayo itakuza vijana wanaochipuka katika kuandika lugha za kienyeji. Pia katika hadithi yangu ambayo niliandika katika warsha hii ni Sirudi Tena, ambayo nilitafsiri kwa lugha ya Kiingereza, I'm Not Going Back. Nimekuwa mwandishi wa muda, sijakaa katika uandishi kwa muda mrefu. Nilipatika kutagusana na baadhi ya waandishi ambao walinipa ari ambayo ilinipa mshawasha na nikaanza kuandika polepole. Waandishi ambao walinichochea akina Pauline Kea, Wallah Bin Wallah, Ken Walibora, hao ndio walipa mshawasha na nikaanza kuandika polepole. Hadithi yangu ambayo niliandika ya kwanza katika diwani ya mkusanyiko wa hadithi fupi tunaita antolojia, Safari ya Maisha. Kisha nikaandika hadithi nyingine, Nyumba ya Mashetani. Kisha hadithi nyingine ambayo nimeandika, hadithi fupi, Kinyonga. Kisha hii ambayo sasa ilichaguliwa katika Ituika ni Sirudi Tena. Kwa kweli nimefurahi sana kutagusana na maprofesa na madaktari na waandishi wengine chipukizi katika uandishi wa lugha za kienyeji, hasa katika lugha ya Kiswahili. Mie ni mpenzi wa lugha asirafu ya Kiswahili ambayo itanikuza na kunilea. Kupitia kwa lugha hii nitaitumia ili kuelezea mazingira ambayo namoishi ili watu wengine waelewe na kusoma zaidi. Kwa sasa kupitia Ituika kwa kweli nimeona mwanga, kwa sababu ukikaa karibu na waridi unanukia. Naona kwa kweli katika warsha hii itanisaidia na kunikuza. Katika lugha ya Kiswahili ambayo sasa hivi ndio niandika, ndio lugha yangu ambayo naipigia saluti. Kwa kweli inapotokea wakati unapoandika inakuwa vigumu kwa sababu kuna waandishi wengi wa lugha ya Kiswahili. Hivyo basi ikija katika wakati ambapo umeandika mswada ama hadithi, ikiingia katika chumba cha uchapishaji inakuwa ni vigumu hadithi yako kuchapishwa kwa sababu wakati mwingine hauna jina. Sasa hivyo, lakini tunasema ya kwamba subira ndio baba ambayo sasa hivi tunamsubiri.